Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari mpaka Septemba 2020, pato la taifa lilikuwa kwa asilimia 4.7. Aidha, mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 3.5 Januari 2021 ikilinganishwa na asilimia 3.7 Januari 2020. Riba za amana kwa kipindi cha mwaka mmoja zilipungua kufikia asilimia 8.41 Disemba 2020 kutoka asilimia 8.90 Disemba 2019, na riba za mikopo ya kipindi cha mwaka mmoja imepungua na kufikia wastani wa asilimia 15.75 Disemba 2020 kutoka asilimia 16.28 Disemba 2019. Thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Kimarekani na sarafu nyingine duniani imeendelea kuwa tulivu kutokana na utekelezaji wa sera thabiti za fedha na bajeti pamoja na kupungua kwa nakisi ya urari wa biashara ya urari wa biashara ya bidhaa, huduma na uhamisho wa mali nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha nusu ya kwanza ya 2020-2021, urari wa malipo ya kawaida unaojumuisha biashara ya bidhaa, huduma, mapato ya vitega uchumi na uhamisho wa mali wa kawaida uliimarika kufikia nakisi ya dola za Kimarekani milioni 331.3 kutoka nakisi ya dola za Marekani milioni 344.3 katika kipindi kama hicho mwaka 2019-20. Na hii ilitokana na kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa nje kwa asilimia 17.6 na kupungua kwa uagizaji wa bidhaa kutoka nje kwa asilimia 14.1. Aidha, mapato na malipo ya huduma yalipungua kutokana na kupungua kwa huduma za usafiri ikijumuisha utalii na safari za nje. Hadi Disemba 2020, akiba ya fedha za kigeni ilifikia dola za Marekani bilioni 4.8 inayokidhi uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi cha miezi 5.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Disemba 2020 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 59.0 sawa na ongezeko la asilimia 7.6 ikilinganishwa na shilingi trilioni 54.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2019. Kati ya kiasi hicho, deni la nje ni shilingi trilioni 42.8 na deni la ndani shilingi trilioni 16.2. Ongezeko hilo limetokana na kupokelewa kwa fedha za mikopo kwa ajili ya kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, umeme na maji na malimbikizo ya riba ya deni la nje, hususan nchi zisizo wanachama wa kundi la Paris ambazo serikali inaendelea kujadiliana nazo. Aidha, matokeo ya tathmini ya uhimilivu wa deni iliyofanyika Disemba 2020 yanaonyesha kuwa deni ni himilivu kwa muda mfupi, wa kati na mrefu. Sehemu ya pili ni tathmini ya utekelezaji wa mpango wa mwaka 2020-2021 na mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka ujao wa fedha 2021-2022.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, Mapumziko ya kweli.